Basi ndio hivyo bwana, siku hiyo stories zikapigwa pale vizuri. Yaya akawa anaongea sana yule Pwatei yule. Akaongea mambo mengi sana pale, kujiringia ringia. So unajua nakwambia ni mwanadada wa mikogo, mambo kibao. Akaongea hapo we, oh mara sio hivi, oh bwana wangu ana pesa ila sijui anapenda ndugu zake tu, sijui nini, ila anajua kupenda, mara sijui hogo lake tamu, mambo kibao akaongea. Tukamaliza bwana ile sababu ilikuwa ni nani tu ya chakula tulikuwa tumekula kama familia pale ofisini. Siku ile ikapita hivyo. Tukakaa kama wiki mbili hivi. Tukakuta kuna vimialiko vinapita. Kuangalia ni mwaliko eti wa Pwatei. Pwatei anasema kwamba anataka akamtambulishe, anatambulisha, anafanya sherehe ya mtoto wake aliyeko tumboni na anamtambulisha baba wa mtoto. Mimi nilikuwa sijui kabisa kama Pwatei ana mtoto tumboni. Sikujua kama ana mimba. Basi akapitisha pale vimialiko vyake, atafanya wapi, akasema vizuri ukumbi ambao anatarajia kufanya hiyo baby shower yake. Basi mimi binafsi moyoni mwangu nilisema siwezi kwenda kwa sababu yule dada ni kifupi niseme tulikuwa hatuendani. Tulikuwa hatuendani. Nikatamani nisiende kabisa. Lakini Tunu ndo hivyo akaniambia, bwana lazima tuende, sijui nini, kama sisi kama familia ya hapa kazini sio vizuri kumachia mwenzetu jambo lake, ni sherehe yake ndogo, lakini ndo hivyo, acha akamtambulishe bwana wake, afanyie pia sherehe ya mtoto wake huko tumboni na nini. Basi nikaona kwa kutokana na kwamba Tunu amenisisitiza sana, ngoja niende ili nisije nikaanza kununiwa nuniwa pale na nini. Kweli bwana tukaenda. Siku ilipofika tumefika pale, tukaenda pale, mambo yakaenda, MC huko na kule huko na kule. Kama unavyojua bwana, sherehe yenyewe hiyo ilivyo. Yaani kitu kikubwa hapo ni kula, kucheza cheza ndio kitu cha maana. Kwa sababu hapakuwa na sio ndoa, sio send off, sio nini. Ni masuala tu ya hapa na pale. Basi baadaye MC akatambulisha kwamba akasema bwana, baba wa mtoto ambaye yuko tumboni yuko hapa na sasa ni wakati wa kumkaribisha mama Kijacho aweze kumtambulisha baba Kijacho. Basi bwana Pwatei akashika mic pale, akawa yuko pale mbele. Tumejaa hapo wafanyakazi wa ofisini kwetu ndo wengi pale. Akaanza kuongea pale. Oh, namkaribisha. Nataka nimkaribishe na kumtambulisha kwenu. Mahabuba wangu, bebi wangu, switi wangu, sijui nini, handsome wangu. Akamwaga misifa kibao. Haya, akamaliza pale, akasema karibu mbele. Wewe hivi unajua macho kuna muda yanaona, alafu kuna muda unahisi kwamba yameona uongo. Yaani unataka uyarekebishe macho kwamba macho unachokiona sio hicho. Wewe aliyekuwa pale ni Patrick. Patrick bwana ndo ambaye aliyekuwa anatambulishwa na ndiye aliyepita pale mbele. Baba wa mtoto wangu Selta ndo alikuwa ametambulishwa pale mbele. Hivi unajua roho yangu kuumia? Unajua roho kuumia? Si yani sijui nielezeje jinsi ambavyo roho yangu ilitafunwa jamani. Roho yangu iliumia. Nikasema hivi kweli kabisa Patrick ndo anamuoa Pwatei. Pwatei kweli kabisa anaolewa na Patrick. Patrick nimemsubiri miaka yote namtafuta jinsi ninavyompenda, alafu kweli leo yeye ndo anazaa na Pwatei, alafu baada ya hapo eti sio na waje wafunge ndoa. Roho yangu haikupenda ise. Nilitulia tu pale nikajikaza. Lakini hali yangu ya huzuni ilionekana mpaka Tunu akaniambia, vipi? Mbona uko hivyo lakini? Nikamwambia hakuna. Akaniambia wewe kwanza ulikuwa hutaki kuja huku. Lakini pia umekuja, alafu mambo yako ndo kama hivi. Mbona unakuwa hivi? Nikamwambia hamna. Haya, twendeni pale mbele. Wakasema eti kuna kakipindi Kakwenda kushangilia pamoja na baba Kijacho pale. Watu tunaenda pale, tunaimba na yeye, tunazunguka, kuna vinyimbo vilikuwa vinaimbwa pale. MC alikuwa anaelekeza pale, tunaimba, tunashangilia naye, tunashikana mikono kama hivyo. Sasa wakati wa kufanya hivyo mimi nikasema siwezi kuenda pale mbele. Tunu akaniambia tutaenda. Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini, vipi? Mbona unakuwa na wivu ajabu ajabu hivi? Nikamwambia wivu gani? Akaniambia wewe mtu huyu hapa Pwatei hujawahi kumfahamu, ndio umemfahamu, lakini unamuonea wivu, hutaki maendeleo yake. Ndio mambo gani hayo? Mbona unakuwa na tabia za kichawi shoga yangu? Nikamwambia sio hivyo bwana. Sema tu najisikia hapa kama tumbo limevurugwa hivi. Akaniambia tumbo wapi bwana? Wewe toka tuko nyumbani ulikuwa hutaki kuja huku. Toka tuko nyumbani wewe ulikuwa hutaki kuja huku. Kwa nini? Alafu sasa hivi tumefika hapa kwenda tu kushangilia na mwenzetu pale ametutambulisha baba Kijacho wake, wewe unakuwa hutaki. Nikamwambia basi Datunu, ngoja mimi nitoke kidogo nje nikasikilizie tumbo, nisije nikapita pale mbele alafu namna gani vipi, ngoja nitoke nilisikilizie kidogo alafu nakuja. Akaniambia twende bwana, kwani wewe lingekuwa linauma sana wewe si ungeshatoka mpaka usubiri muda huu ndo utoke? Nakwambia Tunu akaniganda tena, nikasema basi ngoja tu twende. Tulienda pale tukashangilia, Patrick akaniangalia na mimi nikamwangalia, akazuga kama mtu ambaye hajawahi kunifahamu vile. Nikasema Mungu wangu, ina maana ndo tuseme Patrick amenisahau kiasi hiki? Okay, hamna noma. Tukamaliza pale tukarudi zetu tukakaa, sherehe siku ile ikaisha. Msikilizaji, sherehe ilikuwa ni sherehe kwa wengine, kwangu mimi ilikuwa ni majonzi makubwa sana. Pwatei na Patrick kweli. Ha. Basi bana, kumaliza pale tukarudi nyumbani. Kila mtu akatawanyika pale, mimi nikarudi kwangu. Akili yangu yote pale inawaza tu kitendo kile ambacho nilichokiona kule. Alafu mbaya zaidi Patrick amenichunia kama hanifahamu vile. Nikasema lakini mimi sasa hapa inabidi niangalie namna ya kwenda mbele. Kwa sababu hao wamefikia hapo, wanasema tayari walishafanya send off, walishafanya ndio kama hivi hapa hivi hapa imefanywa si baby shower hiyo hapo tayari imefanywa, sherehe za mtoto aliyeko tumboni. Haya, sasa kilichobaki hapo ni nini? Ni ndoa. Ndoa yao ni muda wowote. Mimi nilikuwa nakaa nikiwa namwaza sana Patrick, lakini kumbe Patrick alikuwa na mawazo yake na mtu wake mwingine. Hatujaonana siku zote hizo. Basi bana, mimi pale nikasema tulizo langu ni kwa mtu ambaye simpendi lakini yeye ananipenda. Mtu mwenyewe ni nani? Ni Tanok. Nikamchatisha Tanok wangu vizuri, story kama zote. Akaniambia vipi lakini baby kuhusu ule mpango? Nikamwambia mpango gani? Akaniambia mpango wa wewe kurekebisha mambo yako kule nyumbani vipi? Umeshaurekebisha ili tuweze kwenda kutambulishana iwe rasmi? Nikamwambia sijamalizia, lakini kesho nafikiri kuna mambo nafikiri yataenda sawa. Akaniambia sawa. Pale mimi kichwani kwangu niliwaza kwamba ninahitaji nirudi nyumbani kwetu. Nahitaji nirudi nyumbani kwetu. Hata kama ni kazini, nitaondokea nyumbani kwetu. Nahitaji niwe karibu na wazazi wangu, kwa sababu muda huo mimi nina kazi. Siwezi kushindwa issue ya nauli kwamba sijui kuna umbali, na siwezi kusema kwamba habari ya kwamba eti nyumbani watanikataa, baba hawezi akanikataa tena. Nilienda nikamwomba babangu msamaha. Nikamwambia samahani na kila kitu, babangu akakubali. Akaniambia sawa, na ilikuwa ni rahisi baba kukubali kwa sababu tayari hapo mimi nilikuwa na kazi yangu. Nilikuwa sitegemei kitu chochote kutoka kwake. Basi siku mbili zilizofuata nikaanza kumpeleka mwanangu Selta nyumbani kule kwa mamangu na babangu ili aweze kukaa kule. Ndo alitangulia kwanza.
Nikakaa kidogo pale kama wiki ngapi kwenye chumba ambacho nilichokuwa nakaa. Hatimaye nikarudi nyumbani kwetu. Nikasema mimi naamkia nyumbani. Nilikuwa bado nina mapenzi na nyumbani kwetu, nimesi mama yangu. Yaani kama hivyo yani. Nikasema hapa mambo fresh. Kwa hiyo nikawa niko nyumbani. Nikamweleza sasa Tano, nikamwambia sasa hivi mimi niko nyumbani. Akaniambia kweli baby? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi, nafikiri ni muda sasa hivi wa sisi kutambulishana, ili baada ya hapo sasa tuweze kupanga siku ya send off yetu, tumalize send off, alafu baada ya hapo ndoa yetu iwe ni kitu kinachofuata kwa haraka sana ili tuweze kukaa pamoja. Nikamwambia sawa baby, hamna shida. Mimi namwambia hivyo Tano si kwa sababu nampenda, ila ni kwa sababu sasa nataka tu na mimi nipate sehemu angalau ya kuringia, kwa sababu yule mtu ambaye niliyemsubiri kwa siku nyingi, baba wa mtoto wangu, tayari amesha go ahead, amesonga mbele. Alafu kwenye kusonga mbele kwenyewe amesonga mbele na mtu ambaye sasa anafanya kazi ofisi moja, nafanya kazi naye ofisi moja. Alafu Patrick ndo huyo sasa amenichunia mimi. Niliona kabisa mtu ambaye sina thamani kabisa kwa Patrick tena. Nilijiona kama mtu ambaye niliyepoteza muda sana kumwaza mtu ambaye hanifikirii kabisa. Jambo hilo liliniuma sana na ndilo lililopelekea sasa nimwambie Patrick na nimwambie Tano kwamba ni wakati sasa wa kutambulishana. Nikawa nasisitiza kabisa. Akaja nikamtambulisha kwetu, kwao nini, mambo yakaenda safi haraka haraka hapo. Send off ikapangwa wiki moja mbele, tukafanya send off kila kitu, tukawa tumebaki sasa kupanga masuala ya ndoa. Ndoa ikawa imepangwa mbele kidogo. Tukawa sasa hapo sisi ni wachumba rasmi. Siku moja nakumbuka nilikuwa niko dukani nanunua vitu siku hiyo. Nikashangaa gari iliyokuja ikapaki pembeni. Pale lile duka lilikuwa liko karibu na barabara. Akashusha kioo. Wewe vipi? Nikageuka nikamwangalia nani, na muona ni Patrick. Nikamwambia salama, afu mimi nikageuka nikaendelea kununua vitu vyangu. Nikamaliza pale. Ile nataka kutoka bado yupo pale. Akaniambia hebu njoo kwanza hapa. Nikamwambia unataka kitu gani wewe Patrick? Njoo basi bana, kuna issue nataka nikuulize. Mbona unakuwa hivyo? Nikasogea pale nikamwambia ehe. Akaniambia vipi bwana za siku nyingi. Nikamwambia ina maana leo ndo unaniona eh? Siku ambazo ukiwa uko na watei wako pale ulikuwa hunioni, si ndivyo? Akaniambia hapana, sio hivyo bwana. Ujue bwana, nilipitiwa tu na niliona si sehemu sahihi ya kukusalimia. Sio sehemu sahihi kwa sababu si ulikuwa na mtu wako. Unataka kusema nini kwanza? Bana, panda kwenye gari, nataka tu nipande kwenye gari. Hebu niache bana, mimi niondoke zangu kwanza. Nikakataa pale katu katu. Lakini bana, mkate mgumu mbele ya chai hakuna bwana. Akanibembeleza, akanibembeleza hapo, nikamwambia haya. Nikapanda, nilitaka kupanda huko nyuma. Akaniambia no, panda kwa hapa mbele bwana. Unapandaje huko nyuma sasa tutaongeaje? Nikapanda pale mbele, akawasha gari huyo. Nikamwambia kwa hiyo unanipeleka wapi? Akaniambia kuna kitu nataka tuongee kidogo rafiki yangu. Unajua tumepoteana siku nyingi sana. Nikamwambia tunaongea kitu gani mimi na wewe? Unajua bwana, siku nyingi sana tumepoteana, kwa hiyo ni vizuri tu tukakaa tukaongea zaidi. Basi bwana, tukaenda naye moja kwa moja. Tulifika sehemu ambapo kulikuwa na lounge moja. Ni sehemu ambapo ulikuwa na uwezo wa kufanya starehe ya nje, kupumzika, kama ni music, kama ni nini. Alafu kuna vyumba pia hapo hapo ukitaka kupumzika kwa kulala ndani. Tukaingia pale, akawa ameweka oda ya chumba. Alafu sisi tukala pale, tukamaliza, tukapiga story pale. Mwisho siku akasema twende tukaongelee ndani, kuna mambo muhimu ya kuongea. Sasa unajua mimi na Patrick ni kwamba mimi nampenda sana Patrick. Kwa hiyo kumkatalia isingewezekana kwa sababu kwanza nampenda na ndio maana nina wivu ninavyomuona yuko na Pwatei, sipendi tena. Tukaongozana naye hapo, tukaenda zetu mpaka ndani. Akaanza kuniongelesha akaniambia hivi, lakini kwanza unajisikiaje jinsi ambavyo tumepoteana siku nyingi afu tumeonana tena? Nikamwambia nijisikiaje kwani? Kawaida, si ameshapita. Akaniambia hapana, mambo hayawezi kupita hivi. Hayawezi kupita hivi hivi. Mimi nimekumisi sana kusema ukweli. Na nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi sana sana kukuona Pinka kwa mara nyingine tena. Nikamwambia sawa, nashukuru. Akaniambia vipi lakini mtoto wako mzima? Mzima kabisa. Baba yake? Baba yake si ni mzima. Vipi yuko kule kule? Vipi mlikuwa mshaonana tena au bado? Mimi sijui taarifa zozote zinazohusu babake kwa sababu babake ni mtu mmoja ambaye hajielewi sana, hana akili sana, ni mtu fulani. Namuona ni mtu akili ndogo, siwezi kuhangaishana na ubongo wa kuku mimi. Okay. Vipi lakini mtoto wako ni wa kike wa kiume? Wa kike. Anaitwa nani? Selta. Aisee, natamani nimuone mtoto wako bwana. Unajua mwanao nikimuona nitafurahi sana. Yeah, nitafurahi sana kama nikimuona mwanao. Unajua wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Yeah, natamani sana nimuone. Naamini atakuwa mzuri kama wewe. Anafanana kabisa na mke wako. Mke wangu gani? Mke wako yeye Pwatei. Sasa mtoto wako wewe anafananaje na Pwatei? Ushaanza uchokozi hapa eti? Si kwa uzuri wote wanafanana na Pwatei. Hebu lakini niambie, baba wa mtoto wako ni nani? Yamekuwa hayo tena? Sio yamekuwa hayo. Hebu naomba uniambie ukweli. Baba yake hamna kitu kipya tofauti na nilivyosema. Baba yake sijawahi kumfahamu. Tulifahamiana kwa njia hizo za mapenzi, basi ndio hivyo ameondoka, basi sijui. Pinka, kwa hiyo unataka unipoteze mtoto wangu, si ndivyo? Kwa hiyo mtoto wangu mimi unataka useme tu kwamba babake amepotea, babake hajulikani alipo, si ndivyo? Niambie wewe, mtoto wako baba yake ni nani? Unajua nishaambiwa kila kitu. Hivi unafahamu hilo? Unafahamu kwamba mimi ninafahamu vizuri sana kwamba mtoto wako babake ni nani? Hebu niambie ukweli wewe kwa mdomo wako wewe. Nikamwambia bwana, hebu achana na hizo mambo bwana. Mtu alokuambia endelea kumwamini hivyo hivyo alokuambia swili mtoto kama yeye ndo anamjua baba wa mtoto sawa. Hebu nisikilize nikwambie. Sitaki utani katika jambo hili. Na ndio maana nimekuita ili tukae sehemu ambapo tuko wawili. Niambie. Ninajua wewe hapo kuna uwezekano ukawa hujui. Kwa sababu ulikuwa na tabia mbaya mbaya sana. Ulikuwa unatoka na Mwalimu Magembe, ulikuwa unatoka mara umetoka mpaka na watu wa taxi huko, umetoka na watu kibao, kiasi kwamba mpaka hufahamu. Inawezekana ufahamu kabisa aliyekupa ujauzito ni nani. Kutokutulia kwako kipindi tuko kwenye mapenzi ndo kulisababisha ukaja ukapata mimba na waliyekupa na hisi ukawa humjui, unakaa kubunia bunia tu.
Unajua Patrick alivyoongea vile alinikasirisha. Nikikumbuka tukio ambalo Magembe aliliseti yule mwalimu, ukweli ni kwamba mimi sijafanya naye mapenzi na aliseti naye mwenyewe anasema alifanya vile ili kunikomoa tu. Alifanya vile ili kunikomoa. Nikamwambia wewe, afu naomba uwe na heshima na uwe na adabu, tusije tukagombana hapa ndani. Akaniambia hamna, huo ni ukweli na ndio maana unakuuma nikikwambia. Nikamwambia ukweli gani Patrick? Ukweli gani? Hivi unajua ni jinsi gani ambavyo nilivyohangaika kukuokoa wewe usije ukafungwa jela na usije ukafukuzwa shule wewe? Unajua ni jinsi gani nilivyohangaika wewe? Alafu unaniona kama mavi tu, unaniambia nilikuwa na sui na mimi kutoka na mtu yeyote. Mwalimu Magembe amepanga ile mipango kabisa kipindi kile ili kusudi mimi na wewe tuachane. Lakini wewe hukutaka kulisoma hilo kabisa. Ukaamua kuninunia moja kwa moja na kuniona mimi ni mtu nisiyefaa. Kitu ambacho unajua kabisa sijafanya, lakini ukaamua kukipokea ili kusudi tu uweze kuniacha. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unaniona kama mimi ni mtu usiyenijua. Utaniambia nini? Utanieleza kitu gani? Sio kwamba sijui kwamba mtoto ni wa kwako, lakini niliamua tu kwamba uendelee na ratiba zako kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulishindwa kulinda upendo wetu. Wakati ambapo mimi nilikupenda sana, ukaamua kukaa mbali na mimi, ukaamua kupenda kuona zile drama ukaziona ndo za maana kuliko mimi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe hujawahi kunichiti mimi? Sijawahi hata siku moja. Sasa kwa nini ulikuwa unataka unipoteze mtoto wangu? Nilifanya hivyo kwa sababu mimi niliogopa kwamba nitakupoteza. Ungefukuzwa shule Patrick. Na kama ungefukuzwa shule ningejilaumu sana kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kukutaka wewe. Niliona kabisa kwamba mamako atanilaumu sana mimi, na mamako ni mtu nilimheshimu sana. Ndio maana niliamua tu kukuficha. Lakini na wewe kwa sababu ya kutokujali uliamua kukaa mbali na mimi bila hata kufuatilia. Hebu nisikilize nikwambie. Huwezi amini kwamba nimehangaika sana kukutafuta kila mahali na sijabahatika kukupata. Sio kweli. Huyo mtu ambaye aliyekuambia taarifa za mtoto wako, najua ni Vai. Na kama Vai alikupa hizo taarifa, Vai alishindwaje kukupa taarifa kwamba mimi niko wapi? Hapana. Vai alisema kwamba namba zako hana ambazo zinaweza kupatikana. Alipoteza namba zako na hana mawasiliano. Jitetee tu, jitetee hivyo hivyo. Nakupenda sana mpenzi wangu. Wewe ndo mtu pekee ambaye nipo kwa ajili ya kukuoa wewe. He, unanitajia hivyo afu na Pwatei unamwachia nani? Pwatei unamwachia nani? Si ana mimba yako wewe, unamwachia nani? Ukweli ni kwamba Pwatei mimi siwezi kumuoa. Ni kweli nimezaa, yani ninazaa naye kwa sababu mimba yake naona iko mwishoni mwishoni kabisa sasa hivi. Lakini siwezi kumuoa. Tulifanya send off lakini sina ndoa na yeye. Na kitu ambacho ukijui ni kwamba sikai na yeye. Alikuwa ananiambia sana mimi kwamba eti niache kukaa na mama mara si ndugu zangu wale, niachane nao. Wanapoomba kitu nisiwe nawapa kila saa kwa sababu watanizoea. Kwa kweli niliona ni tabia za kijinga sana. Nikaamua mimi kuto kukaa naye, nikamwambia atulie pembeni afu tutafunga ndoa ndo tutakaa pamoja. Lakini kiukweli mimi siwezi kukaa na yeye kabisa. Pwatei siwezi kukaa na yeye. Hampendi mama yangu, hapendi ndugu zangu wengine. Unaongea hayo mbele yangu, si ndivyo? Kwa sababu unajua kwamba mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nataka uanze kunirubuni tena Patrick. Ila leo kwamba mimi ninakupenda vilivyo, ninakupenda mno Patrick. Nimekutafuta siku zote ambazo umekuwa mbali na mimi. Nikihitaji kuliona pendo lako, ninahitaji kuona penzi lako tena. Patrick, usitake kuniaminisha kwamba wewe kweli hutamuoa tena, badala yake utanioa mimi. Kumbuka nakupenda sana, uongo wako utanitesa sana Patrick. Nisikilize nikwambie.
Siwezi kuwa mtu mwingine tofauti na wewe ambaye niliyekupenda miaka hiyo. Wewe ni mwanamke ambaye tuliyependana kipindi ambapo hali zetu wote ni ngumu, maisha ni magumu, lakini tukapendana. Siwezi kuhangaika na mtu ambaye leo hii hataki hata ndugu zangu wale niwe nao karibu. Ananitaka hata wakiomba kitu, hata kama na uwezo wa kuwapa nisiwape. Huyo sio mwanamke, ni shetani. Lakini naheshimu kwa sababu ana mtoto wangu tumboni na respect. Kwa hiyo tutaendelea kuishi hivyo tu. Lakini kwa nini wewe umeamua kwamba uende ukaolewe?
Patrick, nilivyogundua kwamba wewe unakwenda kuoana na Pwatei, niliamua kwamba na mimi nifunge ndoa tu. Ndio maana haraka tuliharakisha send off, tukamaliza, na sasa hivi tunatarajia ndoa. Na imekaribia sana.
Naomba nikwambie kitu, Pinka. Siko tayari kukuona ukiwa unaolewa. Ahadi tulizopeana toka kitambo tunapaswa tuzishikilie. Mimi leo hii nina ahadi ya kwamba wewe nitakuoa na nitakuoa. Naomba tu usije ukathubutu kuniangusha. Kukubali kuolewa na huyo jamaa yako huyo sui nani huyo unasema sui tano ni kitendo ambacho kitanifanya mimi nikose amani kabisa katika maisha yangu. Ninakuomba sana, unajua sana, achana na huo mpango wa kufunga ndoa. Naomba uwe na mimi ili tuweze kufunga ndoa mimi na wewe.
Wewe Patrick, kwa muda ambapo ulipofika haiwezekani. Hebu fikiri, sasa hivi imebaki wiki moja pekee. Kila maandalizi yameshafanywa. Wiki moja ikiisha, siku ya 8 tayari ni ndoa. Alafu unaniambia eti niweze kuacha? Mimi nikwambie tu kweli nakupenda. Na mimi nilitamani sana mimi nifunge ndoa na wewe. Lakini kwa wakati huu hapa nilipofika sina uwezo wa kuacha kufunga hii ndoa.
Hivi una uhakika kwamba unakwenda kufunga ndoa na mtu unayempenda au unaenda kufunga ndoa tu?
Nampenda.
Una uhakika kwamba unampenda?
Eh.
Alafu na mimi unanipenda pia?
Awe nakupenda, lakini ndio hivyo, wewe ni mume wa Pwatei, sio mume wangu tena. Nimejua kabisa kwamba nimeridhia kukubali kwamba nimepoteza.
Wewe hebu njoo hapa. Unasemaje? Eh bwana.
Patrick akanishika kwenye kiuno changu akanivuta upande wake. Akanisogeza karibu yake, alafu akanipiga busu la mdomoni pale pale. Mwa. Hajanani akanipiga tena busu lingine. Akanikumbatia akagoma kuniachia, akaniambia wewe ni mke wangu.
Wewe ni mke wangu. Siko tayari kukuona ukiolewa na mtu mwingine. Nataka unipe ujibu. Unichane live hapa kama mimi ninavyokueleza. Je, ni kweli huyo mtu unampenda?
Eh. Lakini nakupenda pia.
Naomba uongee ukweli. Ni unaenda kufunga ndoa na yeye, unampenda, ulikuwa unaenda tu ili kutimiza tu kwa sababu ulihisi kwamba mimi ninamuoa Pwatei, ukaona kwamba na wewe sasa uweze kuolewa.
Kusema kweli Patrick, mimi sijawahi kumpenda Tanok. Lakini baada ya tukio lako niliamua kwamba mimi ni bora nifunge tu ndoa ili nijue sehemu moja ya kupumzika. Lakini sijawahi kumpenda.
Nisikilize nikwambie. Siko tayari kuruhusu uolewe na mtu ambaye usiyempenda, kwa sababu najua kwanza wewe hutakuwa na raha nafsini mwako na yeye hatakuwa na raha nafsini mwake, na mtakuja kugombana siku yoyote. Nahitaji tulirudishe penzi letu la awali, tupendane kama ilivyokuwa mwanzo. Nahitaji upendo wako ukaweze kumea upya, unipende na tuweze kuwa pamoja na hatimaye tufunge ndoa. Achana na hizo habari za kwenda kwa huyo mtu unayefikiria anaweza kukuoa. Hakuna ndoa ambayo isiyotoka moyoni. Ndoa yoyote ile ambayo itafungwa na haijatoka moyoni, hao watu hawawezi kuishi pamoja.
Hapana, huyu mtu kunipenda ananipenda kwa sababu hata sasa hivi anaendelea kunipa care za kila aina, ananipa pesa, anafanya hivi, ananipa kampani ya mwanangu.
Hebu acha kuniongelea wewe ujinga hapa, habari ya kampani ya mwanao. Mtoto wangu mimi sijashindwa kumlea.
Ninajiweza na ninaweza kufanya kila kitu kwa mwanangu. Au una mtoto mwingine unayemzungumzia tofauti na huyo mwanangu?
Ah, sina mwingine.
Naomba usiongee habari hizo. Nina uwezo wa kulea mwanangu mimi mwenyewe. Na ninahitaji niwe na wewe pia. Achana na hiyo ndoa ambayo unayotegemea kuifunga.
We Patrick, hivi kweli kabisa imebaki wiki moja kweli? Ungekuwa wewe ungefurahi? Mimi naomba nikwambie kitu Patrick. Ngoja nikafunge ndoa, alafu mimi nitajua nafanyaje ili kusudi hiyo ndoa isiendelee kuwepo, niweze kwenda kufunga ndoa na wewe. Lakini sasa hivi hapa hatuwezi kuahirisha tena.
Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba wewe utakwenda kufunga ndoa. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba unakwenda kufunga ndoa na mtu mwingine.
Okay, sawa, utakuwa wa mwisho lakini itabidi uamini. Sababu mwisho wa yote mambo inabidi yawe hivyo. Siwezi kumuumiza Tanok. Hajawahi kunikosea. Ananipenda. Ananijali, hajawahi kunifanyia kosa lolote. Kwa nini leo hii niahirishe ndoa yetu? Hapana, ni bora niingie ndani afu nikatafute namna ya kutoka, lakini sio kuiahirisha sasa hivi marafiki zake na kila kitu. Mama yangu ataonekana mjinga, baba yangu ataonekana mjinga, yeye atadharauliwa na watu, haiwezekani. Patrick, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumkimbia. Siwezi kumkimbia Tanok na kumwacha Solemba wakati ndoa tulikubaliana kila kitu mimi na yeye.
Anyway, utafanya maamuzi kwamba unahitaji kuwa na yeye au na mimi. Ikiwa utaona kwamba yeye ndio mtu unayempenda sana, sawa. Na ukiona mimi ndio unayenipenda sana, basi sawa. Lakini mimi moyo wangu uko kwako, hata kama nisipokuwa wewe, lakini bado mimi nakupenda.
Ndio hivyo, hata mimi nakupenda. Lakini tumeshachelewa sasa hivi.
Tuliongea pale. Baadaye hakuniacha hivi hivi aisee. Alinipa hogo la ukweli pale. Akanilisha mhogo wa moto. Tukacheza mechi zetu za ukweli za kiufundi pale. Aisee, Patrick alikuwa haishiwi na utamu aisee. Kila alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitamu kwangu. Kila tendo alilokuwa akinifanyia pale ndani lilikuwa ni zuri. Tulimaliza pale kufanya show yetu ya muda fulani pale, tukamaliza. Tumemaliza pale, tukaoga vizuri, tukarudi kukaa pale ili sasa niweze kutoka pale nirudi zangu nyumbani. Pale pale Patrick akawa amepigiwa simu. Aliyepiga ni nani? Pwatei. Akamuuliza uko wapi? Akamwambia bana, kuna sehemu niko na rafiki yangu kule huku. Natoka sasa hivi nakuja baby. Ah, basi poa. Kama walipanga vile bwana na nani na Tanok. Tanok wangu naye pale pale simu yake ikaingia. Kucheki ni yeye, mambo baby, poa, niambie safi. Tukamaliza pale akaniambia uko wapi? Nikamwambia kuna mahali nipo, niko na mtu hapa nilikuja kuongea naye mambo mawili matatu. Akasema okay. Basi ukimaliza niambie basi ili tuweze kukutana tupige pige hata story mbili tatu. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Sawa, sawa, tukalimaliza vile bwana. Mimi hapo nimemaliza hamu zangu zote kule kwa Patrick. Sikuhitaji hata kwenda kuonana na huyo Tanok. Na hapo sasa ni rasmi kwamba nilikuwa nishapanga kwamba hiyo ndoa yetu twende tukaifunge tu, lakini haiwezi kuwepo. Basi mimi nikaondoka zangu pale nikarudi nyumbani, alivyoniuliza nikamwambia bana, mama alikuwa anaumwa, kwa hiyo nimeona niende kumsalimia. Akaniuliza, he, vipi, nani yuko wapi Selta? Sababu nilipopita kwako pale sijamuona. Nikamwambia alienda kukaa kidogo na niliona nimpeleke kwa mama.
wakaekae kule kwa sababu si unajua ndo nilikuwa nafanya misamaha ile. Akaniambia okay. Nikamwambia misamaha ile wakati nimeomba na nini nikawaona niwapelekee wamuone mjukuu wao. Akasema basi sawa, hamna shida. Lakini baadaye si unamrudisha, tunaendelea kututakaa naye. Nikamwambia yeye tutakaa naye, hamna shida. Siku bana zikaenda, mapenzi yakiwa ni moto moto kwangu mimi na Patrick. Wakati huo nikiwa niko katika kipindi cha kusubiri ndoa yangu mimi pamoja na Tanok. Ilifika siku moja kabla ya ndoa. Hapo sasa ndicho kipindi ambapo kilikuwa ni cha moto zaidi. Kwanza Patrick akaniita akaniambia nataka uniambie. Aliniita siku hiyo katika hoteli moja hivi. Akaniambia nataka uniambie, hivi kweli unataka uingie kweli ukafunge ndoa kesho? Nikamwambia ndio. Unataka kweli ukafunge ndoa? Unaniacha kabisa hivi? Ndio. Wewe tutaishi. Kwa hiyo nataka mimi niwe mwizi tu. Itabidi tuishi tu hivyo, hakuna namna. Kwa sababu tulishakosea na siko tayari kumtesa Tanok. Agharamie vitu vyote, kila kitu eti alafu siku hizi hapa hizi nimkimbie. Haiwezekani. Ni bora wewe ndo usubiri. Mimi nitaingia kwenye ndoa, nitajitahidi kufanya lolote ile ndoa itaharibika. Na hatimaye tutaoana mimi na wewe, lakini kuiahirisha ni jambo haliwezekani. Hebu naomba unijibu kweli kwamba hivi unanipenda kweli au unanidanganya? Nakupenda kweli Patrick. Wewe ndo baba wa mtoto wangu. Na nakupenda kutoka moyoni mwangu. Lakini sitaahirisha hii ndoa. Haya mpaka sasa hivi tena ndo imefika kesho. Mimi sasa hivi hapa nimekuja kwako tu kwa bahati, lakini mimi lazima natakiwa sasa hivi nirudi tukamalizie kupambwa pambwa pale mambo ya muhimu ya upande wa leo, kwa sababu ratiba kwa ujumla si unajua ni kesho. Anyway, poa. Mimi nashukuru tu kama umeamua kufunga ndoa uolewe na huyo mtu wako sawa. Basi bwana pale Patrick akaanza kutoa machozi kwa akiwa amenikumbatia. Nikaa na mimi pale sasa nalia jinsi ambavyo nakwenda kufunga ndoa na mtu ambaye simpendi, huku mtu ambaye ninampenda nikiwa namfanya alie. Tulilia wote pale ndani. Mwisho wa siku kulia kwetu kutokana na jinsi ambavyo tulivyokuwa tumekumbatiana kukageuka kukawa ni kunyanduana. Tukaanza kunyanduana tena pale. Tukaanza kupeana kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaliliana liliana pale afu tumekumbatiana, kila mtu alipandisha mashetani ya mwenzake. Tukafanya tena tendo pale, na wakati huo kesho yake mimi nikiwa ndo napaswa nikafunge ndoa. Sikuwa na namna. Nilikuwa sina uwezo wa kumnyima kabisa Patrick muda wote anapohitaji. Tulifanya pale tukamaliza, mimi nikawahi nyumbani mahali ambapo kulikuwa na maandalizi ya siku moja kabla. Basi bwana, tukamaliza maandalizi pale, mwisho wa siku nikapelekwa sasa sehemu ambapo ndipo kulikuwa na ile hoteli ambayo ilikuwa na ukumbi. Ilipaswa nikae pale usiku ule na kesho yake sasa ambapo ndo ukumbi ambapo ulikuwa ndoa yetu ilikuwa inafungwa pale. Sasa wakati niko kule nimeenda nyumbani ili kusudi nikafanywa maandalizi ya mwisho ili niende hotelini. Patrick akaja pale nyumbani akaniambia, akaniita pembeni watu wakiwa hawajaona, akaniambia nahitaji unionyeshe mwanangu, alafu nataka niondoke naye, sitaki kwa sababu umeamua kwamba unaenda kufunga ndoa, siko tayari kabisa mwanangu akakae kwenye familia nyingine. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akaanzisha noma pale, nikaona tusiwe na makelele. Nikamchukua mwanangu pale Selta, nikamchukulia na begi lake nikamleta mpaka pale kwenye gari ya Patrick ilipokuwepo, nikamuingiza pale ndani. Nikamwambia haya, Nani Selta nilipokiambia kwamba ni babake kilifurahi, kikamkumbatia, kikawa hadi kinalia, kikasema mimi. Nikakiambia turudi, nikawa nakitania turudi ukakae na huku ndani na bibi. Ah, mimi naenda na baba. Nini, kikafurahi pale kwenye gari. Huyo kikaondoka. Pale sasa dadangu alivyokuja pale akaanza kuniuliza. Huyu ambaye anaondoka na mtoto ni nani? Nikamwambia bwana ni baba yake. Nani? Baba yake. Ni Mena akaniuliza baba yake amepatikana? Nikamwambia baba yake mbona alikuwa namfahamu. Alikuwa ni mwanafunzi tunasoma naye, wala si huyo mwingine alikuwa na ficha tu. Ndo ameenda naye huko. Sasa kwa nini anaondoka naye muda huu? Ah bwana. Nikamwambia dadangu wewe, huyo mtu ameng'ang'anizia sana. Amesema kwamba mimi kwa sababu naenda kuolewa hawezi kukubali mwanae awepo. Sasa hapo issue ya msingi hapo mimi nilichoamua ni kwamba aende naye ili tusiwe na vurugu siku hii ambapo tuna jambo la muhimu sana leo na kesho. Ili baada ya hapo ndipo tutakuja kuyaongea kwamba inakuwaje. Dada akasema sawa. Sasa kwa sababu mwanangu pia Selta alikuwa pale nyumbani, sio hajakaa sana. Ilikuwa ni rahisi sana kuwaelewesha mama na bibi, mama na baba. Kiurahisi tu wakaelewa pale, wakasema sawa, kama ni baba yake hamna shida. Sisi jambo letu ni hili la mbele, hili la kesho. Basi mimi usiku ule ule nikatoka pale, nikaenda mpaka hoteli ambayo ndipo nilipokuwa napaswa nifanyiwe mambo yangu yote. Kaa nimeandaa pale, nimeandaliwa vizuri. Ikafika kesho yake sasa. Ndo siku ya harusi yenyewe hiyo sasa. Mambo yanaanza anza hapa furusi baadaye mchana, then tutafanya mpaka ndoa itafungwa mchana, alafu masuala ya sherehe ya harusi yataenda mpaka usiku. Sasa wakati wa maandalizi ya asubuhi asubuhi ile, Patrick akaniambia bana, nahitaji tukutane na wewe. Nikamwambia wewe, sasa hivi hapa mimi najiandaa issue ya msingi hapa ili baadaye tukafunge ndoa. Afu unaniambia tena eti unahitaji uonane na mimi? Kwani sasa hivi bwana harusi wako yuko wapi? Nikamwambia yuko upande wake mwingine huko, si tunakutanishwa baadaye muda wa ndoa, sio sasa hivi. Ah, mimi nahitaji uje, kuna jambo nataka niongee na wewe haraka. Nikamwambia sasa mshenga wangu hapa pembeni alipo itakuwaje? Wewe fanya vyovyote vile uje, kuna kitu nataka nikwambie tu hapa. Kaa kwenye gari hapa nakwambia chapu narudi. Kuna vitu vyako nataka nikupe. Haya poa. Basi pale ikabidi nimzuge yule mtu wangu wa karibu, yule best wangu yule ambaye ndo msaidizi wangu, mshenga wangu yule. Nikamwambia basi samahani, naomba ukaniletee. Nikamwagiza kitu mbali mjini, nikamwambia anifuatie, ni mbali kidogo huko pale, ili mradi atoke pale na mimi nipate muda wa kutoka. Basi mimi alivyo nani pale, nikachukua kwenye begi langu nilikuwa na nguo zangu za kujifunika funika, nikavaa, nikajifunika, nikatoka haraka moja kwa moja mpaka kwenye gari ambapo alipokuwa yupo Patrick. Akaniambia ingia hapa. Bana we, si nikaingia pale ndani. Akaniambia nisikilize. Sijapenda hata kidogo jinsi ambavyo unavyoenda kuolewa. Lakini sasa mimi nataka leo hapa nikutie, yani nataka nikumalize kabisa hapa, kiasi kwamba hata huyo jamaa wako asienjoy kabisa siku hii ya leo. Nikamwambia hapana bana, mimi ngoja niwahi bwana. Ah we, akubali wapi Patrick? Huku na kule, huku na kule, imo. Akaanza kunipa dozi pale pale ndani kwenye gari. Pigwa dozi pale, pigwa dozi pale. Nikasema Mungu wangu, huyu mtu aisee, huyu mtu kweli ana usongo. Lakini na mimi nilikuwa sina uwezo wa kumkatalia kwa sababu nilikuwa nampenda sana Patrick. Basi mimi nikatoka zangu pale, alivyomaliza akaniambia haya, poa, tutaendelea kuwasiliana. Akawasha gari akaondoka. Mimi nikiwa nimejifunika zangu hivyo hivyo, watu hawajajua. Nikaingia nikarudi pale kwenye ile hoteli mpaka kwenye kile chumba. Haraka nikaingia bafuni nikajisafisha vizuri, nikarudi pale. Yule besti yangu naye ambaye ni mshenga wangu yule naye akawa anarudi sasa muda huo. Akaniletea vitu nilivyokuwa nimemwagiza, akaniviweka pale tu. Nilikuwa sina shida navyo, nikaviweka tu kwenye kimkoba changu nikatulia. Nikasema hapa safi. Kweli bwana, ukafika mpaka ule muda tukafunga ndoa, harusi, sherehe usiku vizuri. Hapo sasa nikaambiwa mimi kwamba ndo muda sasa napaswa niende nikakae na nani? Nikakae na Tanok wangu sasa. Jamani, Tanok simpendi, simpendi tena.
Kila saa namuwaza tu, namwaza Patrick wangu. Basi akawa anaomba mechi na mnyima. Namnyima, kila akitaka mechi namkatalia. Wiki nzima simpi, namwambia mara naumwa, mara hivi, mara lile. Wiki ya pili simpi. We, wiki ya tatu akaniambia sitaki ujinga mimi. Sitaki ujinga. Mimi haiwezekani nimelipa vitu vyote kwenu alafu nisipate. Eti unalala mpaka na nguo, pumbafu. Leo ni leo. Bana wewe. Tano akanilazimisha pale akanibaka siku hiyo. Kamaliza pale nikasema sawa tu. Lakini uzuri kipindi hicho bado nilikuwa na kijiti changu, sikuweza kupata nini? Kupata, nilikuwa najua siwezi kupata ujauzito. Nikasema sasa huyu dawa yake huyu ni moja. Nikawa mimi nakutana na Patrick kama kawaida. Patrick akaniambia sasa sikia, mimi ninachotaka, nataka nipate na wewe mtoto. Sawa. Nikamwambia sawa. Baba wa mtoto mimi nitakataje? Na yule kule ashaanza kuniboa kwa sababu amenibaka, amefanya nikiwa sitaki, amenibaka. Kwa hiyo hapo nishapata njia ya kumwambia kwamba mimi naachana na wewe. Akaniambia basi sawa, sasa cha msingi utoe kijiti. Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi sikupingi. Nilikuwa sina uwezo wa kumpinga Patrick aisee. Kila kitu ambacho alichokuwa naongea mimi nilikuwa naitikia tu. Basi bana mimi nikaenda nikakitoa. Mimi bana, alafu nilikuwa sijui kumbe bana ukitoa kijiti kabla ya wakati wake kinaweza kikakusababishia hedhi ambayo haikomi. Unajua niliandamwa na hedhi wiki 3 mfululizo haikomi. Ilivyokoma kidogo siku 2 ikarudi tena. Sikujua mimi kabisa kama ndo iko hivyo. Mimi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hicho kipindi chote nikawa namuonyesha kabisa Tanok kwamba mimi niko kwenye siku zangu, nina tatizo, kwa hiyo siwezi kufanya na wewe. Zile siku zilipoisha nikakauka karibia mwezi mzima, nikaenda kwa Patrick wangu. Tukacheza michezo yetu pale, tukacheza michezo yetu pale. Kwa sasa hapo mimi na Patrick tunachongangana hapo ni kwamba tucheze michezo mpaka uje upatikane ujauzito. Ndio kitu ambacho tunachokifanya hapo. Sasa kadiri nilivyokuwa niko karibu sana na Patrick, ndivyo ambavyo mahusiano yake yeye pamoja na Pwatei yalivyokuwa yanapungua. Pwatei akawa anaonyesha kukasirika sana. Siku moja akawa kazini pale, akaja anafoka foka, anasema kuna watu wanajifanya fanya sana huko, wamepata mume wangu, lakini iko siku tu nitawagundua. Akawa anaongea ongea sana pale kazini. Nikimwangalia, anaangalia, anasema vipi na wewe mbona unaniangalia angalia? Wewe subiri, kuna watu tu wanajifanya, lakini ngoja tu. Kuna mtu nitamtia hata kisu. Sasa naongea vile, lakini nilikuwa najua kabisa kwamba hawezi kujua kwamba mimi niko karibu na nani? Niko karibu na Patrick, kwa sababu mimi nilikuwa niko ndoa yangu ni changa, nimeolewa. Kwa hiyo niliamini hawezi akanihisi, na alikuwa hajui kwa sababu tulikuwa tunafanya siri kwa kila mtu. Mapenzi yangu mimi na Patrick yalikuwa ni ya siri ambayo yanajenga msingi tu kwamba ndoa yangu ivunjike niweze kurudiana na Patrick wangu tuweze kufunga ndoa. Bwana we. Patrick akaniambia bwana, nataka tuende ukamsalimie mama sababu mimi nakaa nyumbani sasa hivi. Twende. Tukaenda bwana mpaka kule kwao. Kipindi hicho katoto kangu kako na mama yake kule, kako na bibi yake. Maana yake kako na mama yake nani? Mama yake Patrick. Yule mama akafurahi sana, alionyesha kunipenda, niambia umetuletea mjukuu jamani. Oh, sio, akanipa mibaraka ya kila aina. Akasema sasa una mpango gani pamoja na mwanangu Patrick? Nikamwambia mama, mimi nimeolewa. Akasema jamani, lakini kama ni mipango ya Mungu mimi naamini ipo siku tu. Kama ni mipango ya Mungu naamini ipo siku tu ndoa itafungwa. Mimi nakupenda sana binti yangu. Wewe Patrick anakupenda. Mama akaongea. Akasema sio, kuna mwanamke mwingine hapa alikuja hapa eti hanitaki mimi. Hanitaki kabisa. Kama Patrick angekuwa legelege basi mimi mpaka sasa hivi ningekuwa niko kivyangu na yeye kivyake. Mamake Patrick aliongea sana na akaonyesha kunipenda sana sana sana. Mpaka mdogo wake Patrick alionyesha kunikubali sana. Akawa ananipenda, yani unajua naonyeshwa ile love ambayo mimi mwenyewe naiona kabisa kwamba isiwezi kuipata sehemu nyingine. Basi bwana, mimi nikawa sasa naendelea kule kwenye ndoa yangu. Kwenye ndoa yangu kwa kweli mambo yalikuwa sio shega. Kwa sababu kila Tanok alipokuwa anataka mechi ilikuwa ni vita. Sometimes akawa ananibaka kwa lazima, hadi ananichania nguo ujue. Kachana kufuli zangu kama tatu, anachana anatupa huko. Anachana mabra yangu anatupa, anasema huwezi kukaa na nguo. Yaani hataki akiwa na mimi, yaani nikiwa na yeye nilale na nguo hata moja. Anasema eti wewe umeshaolewa, hustahili kulala na nguo. Akawa ananifanya kwa kunilazimisha. Lakini pamoja na hivyo, mara nyingi ni zile ambazo nilikuwa namkatalia. Kataa kabisa katukatu. Siku zikawa zinaendelea kusonga. Pwatei anaendelea kughadhibika, akaja akawa anatuhadithia siku hiyo. Unajua bwana, shemeji yenu mambo yamekuwa sio kweli. Shemeji yenu kapunguza sana mapendo kwangu. Najua kuna mwanamke tu atakuwa amempata huko ndo maana. Lakini mimi nawaambia nyinyi hapa ni familia yangu. Mtu huko nitakayeenda mkisikia nimeua mtu msishangae. Maana mimi namjua Patrick hawezi kuniacha mimi siku zote hizo. Patrick inapita siku tatu mpaka naye anitumie message. Sio Patrick namjua. Patrick acha kupiga simu, sio yeye. Ukimtumia message anakujibu shortcut. Hapana, wewe ngoja tu. Namlia rada huyo mwanamke ambaye anaichezea akili ya Patrick. Anaongea pale, mimi namsikiliza, tunasema huyu angejua. Nikasema we acha tu. Msikilizaji, tuliendelea kukaa. Maisha yangu mimi na Patrick yaliendelea kusonga mbele, huku mwanangu akiwa yuko kule kwao na yeye akiwa anasema anafurahi sana. Patrick alisema kwamba anamhamisha mwanae aweze kusoma shule za kawaida, akampeleka kwenye shule hizo anazofundishwa kwa kutumia Kiingereza. Mwanangu akawa yuko kule na Patrick akawa anafurahi sana kwa kumuona binti yake ya kwanza. Siku zilivyosonga mbele, Pwatei naye alijifungua. Alipojifungua pale sasa ndipo ambapo Patrick naye alipoonyesha ukaribu, kumfahamu mtoto, kufanya hivi na vile. Naye alijifungua mtoto. Mtoto wake naye yeye alikuwa ni wa kiume. Patrick akawa amefurahi sana, akasema bwana, nimefurahi nimepata mtoto wangu wa kiume. Sasa hivi nina jike moja na dume moja hadi raha. Akawa ananiambia, nikamwambia yeye ongea raha zenu. Sasa akiwa na Pwatei anampamba kweli. Ambia wewe mwanamke, wewe ndo kila kitu, umeniletea mtoto wa kiume, Yesu nini? Anampamba tena kwa sababu hapo ndo amejifungua hapo sasa. Mpaka muda nikiwakuta wakiwa pamoja anamsifia, tukitoka anasema usipomsifia nyinyi watu hakika mtabiriki. Huwezi jua, unaweza ukasema ni mtoto wake anampenda, lakini mwanamke akaamua kukomoa kwa shangaa na kuulia mtoto. Lazima uonyeshe kumpenda ili ajisikie raha. Kila akimuona mtoto wako afurahi, aone ni raha. Basi bwana msikilizaji, nilihakikisha tu kwamba siwezi kumpoteza Patrick. Tukazidisha ukaribu na nikajitahidi kwamba ukaribu wake yeye pamoja na Pwatei unapungua, na ndivyo ilivyokuwa. Siku zikaenda, tukawa sasa sisi tunatafuta mtoto. Mimi hapo natafuta njia ya kuiharibu ndoa yangu ili kusudi niweze kuachana kabisa na Tanok ili niweze kurudiana na Patrick mpenzi wangu ambaye niliyempenda miaka mingi, japokuwa tulipoteana sana. I say. Sasa hebu msikilizaji, kwa mfano wewe ungekuwa wewe hapo Ungeona hili jambo ni la maana kwamba naikimbia ndoa ili nifuate ndoa? Kwa sababu sasa pale nilishajijenga mazingira ya kwamba mimi pamoja na Tanok tu hatuelewani. Kwa hiyo ni vile tu yeye alikuwa ananipenda sana kuliko mimi nilivyokuwa ninavyompenda. Lakini kama na yeye angekuwa kama mimi tungeshaachana hata siku 3 za mwanzo. Nilikuwa namjibu shortcut, majibu yasiyoeleweka. Nilikuwa sitaki aniongeleshe ongeleshe. Kusudi lilikuwa ni moja tu, tuweze kuachana. Haya bwana. Tukutane katika sehemu inayofuata, huku ukiendelea kuniachia comment zako hapo chini. Ni nini unachokiona? Kuna madhaifu gani ambayo unayoyaona? Unahisi mimi nimekosea wapi? Niambie tu kwamba Pinka umekosea, ulipaswa usifanye hivi Pinka, ulipaswa ufanye hivi, mwenzako anakupenda. Nahitaji kuona maoni yenu ili niweze kuja kuendelea na simulizi hii, kwa sababu imebakisha sehemu mbili. Baada ya hizo sehemu basi nitakuwa nimemaliza habari yangu kwa ujumla pale. So endelea kutoa comment katika hayo ambayo uliyoyasikiliza. Sehemu ya kupongeza, sehemu kwamba nilichokifanya vizuri, niambie tu Pinka umefanya vizuri. Kama kuna sehemu nimekosea niambie Pinka hapana, hukupaswa kufanya hili. Bwana, kufikia hapo katika sehemu hii ya 6 mimi sina la ziada, niwatakie kila la heri. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 7.